Za baba yangu zimefunguka, miujiza inatendeka sasa. Jesus is the power of the Almighty God.
Mnaotazama hapa nyumbani, majina yangu naitwa Pastor Muturi, balozi wa ufalme wa Mungu hapa duniani. Nachukua nafasi hii kukaribisha katika ibada zetu hapa Thika, along Garissa Road. Welcome and be a partaker of this bread of life that we share in this house. Kazi hii unaona ikiendelea hapa ni watu wamejitolea kumtumikia Mungu na mali zao. Angalia hiyo rufu inawekwa sasa. Tunalipa milioni 4.5. Angalia kiwango kile unachoweza. Paybill hii iliyo hapa 338379 imeandikwa hapa kwenye runinga yako. Enda kwa M-Pesa yako, weka hizo fedha. Simamisha kazi ya Mungu ionekane duniani. Wacha Mungu wetu aonekane. Tumjengee nyumba nzuri. Mwisho wa yote nyumba hii itakuwa kama hii hapa unavyoiona. It will be for God's glory. Why are we doing the things that we are doing? We are doing it because we glorify the name of the Lord. Sifa zote na utukufu zimrudie. Akaunti ya kanisa ni hii, imeandikwa hapa. Unaweza andika check, deposit in that account to support this work. And God who sees in secret will reward you in the public. May God bless you and lift you high in Jesus' name. Kitabu cha Luka mlango wa 13 mstari ule wa 10, ndiko inasema hivi: siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo, na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomuona alimuita akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia makutano, kuna siku 6 zifaazo kufanya kazi, basi njoni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenyu je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi, aende naye kumnywesha? Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18, miaka 18 hii haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Aliposema haya, wakatahayari wote walioshindana naye. Mkutano wote wakafurahi kwa sababu ya mambo matukufu yaliyotendwa na yeye. Kisha akasema, ufalme wa Mungu umefanana na nini? Nami niufananishe na nini? Umefananishwa na punje ya haradali aliyotoa mtu akaitupa katika shamba lake, ikamea ikawa mti, ndege wa angani wakakaa katika matawi yake. I love that. Hauwezi ukakutana na Mungu na maisha yako yakabaki ya kawaida. Lord, I give you praise. Lord, I give you glory. I give you honor. Maandiko inasema kwamba Yesu Kristo akaingia kwa hekalo, na alipoingia kwa ile nyumba ya Mungu, maandiko dhahiri inasema kwamba ilikuwa ni siku ya Sabato, naye akaona mwanamke mmoja wa uzao wa Abrahamu amepindana katika ile nyumba.
Ametii sheria zote, amekuwa mwaminifu katika utumishi wake, lakini bado alikuwa amepindana. Na maandiko ni dhahiri inasema kwamba alikuwa mwanamke aliye na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18. Hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipoingia pale, huku akijua anaweza na mamlaka wa kuondoa yule pepo wa udhaifu. Nisikilize msikilizaji wangu leo, na wewe unayetazama, kuna uwezo wa kutosha kukutoa kwa hiyo kifungo ambayo umefungwa. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yuko nyumba hii leo. Yesu yu hai. Hatuhubiri habari za Mungu aliyekufa, hatuhubiri habari za kinyago, tunahubiri habari zilizo hai. Maneno haya ninayowaambia mchana wa leo ni roho tena ni uzima. Usikubali maisha ya makaburini, usikubali kuisha, kubali uishi, kwa sababu yeye aliye uhai yuko nyumba hii. Kataa maisha ya umasikini. Alifanyika tajiri ndiposa sisi aje achukue umaskini wetu atupatie utajiri wake. Today there is some trading that is happening in this house. Yesu anachukua mizigo yako, anakuweka uhuru. Anachukua magonjwa anayatoa, anakupatia uzima wa mwili, anakupatia uzima wa roho. Kutoka leo depression inatoka. Akaona mwanamke aliyekuja katika nyumba ya Mungu na ni siku ya Sabato. The title of the message that the Lord put in my heart is Jesus is the Lord of Sabbath. Hallelujah. Kile watu wanafikiria sicho. Walikuja watu tasa wakatoka na watoto wao. Walikuja maskini wakatoka wakiwa matajiri. We are not here to be bound by the law. We are here to be set free by the grace of Jesus. Inua mikono yako, sema nataka hiyo neema. Namtaka huyo Yesu, nataka huyo Mungu wa kuchukua mizigo aniweke huru mimi, maana nimechoshwa na sheria. That's why we're preaching the gospel. The message of the cross is about healing. It's about restoration. It's about upliftment. It's about the price being paid and the children of God being set free. Huyu mama amekaa kwa nyumba ya Mungu 18 years. Anaingia na ugonjwa wake na anatoka nao. Alikuwa hawezi kujinyosha kabisa. He had a spirit of infirmity. Ya Kiswahili inasema alikuwa na pepo ya udhaifu. Alikuwa na pepo. Je, mtu anaweza kuja kanisani na ana pepo? Jibu mwenyewe. Alikuwa na pepo ya udhaifu for 18 years akiwa katika nyumba ya Mungu. Haya maandiko inasema alipokuwa pale Yesu akamuona. Naomba leo uonekane na kompyuta ya mbinguni. Nyosha mkono wako, sema chochote kimeishi kinifunika, roho ya dhambi, roho ya laana, vituko zote zimeishi zimenifunika, nisionekane. Mchana wa leo naomba nikutane na huyu Yesu, na nikikutana na yeye ataniona, na akiniona, my life will never be the same again. That time is now. Can you declare it is now? It is now. It is now. Faith now. It's not about tomorrow. Preaching about the living God now. Akamuona huyu mwanamke, akamsongelea, nikasema akamwekelea mkono. That's why you find me, I like doing what my Lord does. Akamwekelea, na alipokuwa amemwekelea akamwambia umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, Akamtukuza Mungu. You glorify God. Nasema leo hautaimba wimbo wa kushindwa. Hautaelezea watu vile umeaibishwa, utaelezea vile umeinuliwa na Bwana, vile Mungu amekutetea, vile Mungu amekushindania. Maandiko yanasema akamtukuza Mungu. Kwa hivyo huyu mama alikuwa anatafuta jinsi ya kutoka kwa hiyo kifungo, lakini hakupata mtu wa kumpatia uhuru huo. Maandiko yanasema kwamba basi mkuu wa sinagogi, hii ni mapepo. Kuna watu wanateteaga mapepo, badala watetee Mungu na watu wa Mungu, wanatetea mapepo. Mkuu wa sinagogi ni mtu mwenye cheo, akamwambia, we Jesus, haiendagi hivyo, kuna sheria na leo ni siku ya Sabato. As I was studying this topic, nimepata kwamba si mara moja. Look at most of the miracles that Jesus did, he did them on a Sabbath. It is not in vain. Alikuja kusema hatuko chini tena chini ya sheria, tunaongozwa na Yesu Kristo. Hatuko chini ya kifungo tena, tumekuja kutolewa tukae kwa hiyo neema, na tukiwa na neema tuko juu ya sheria. Sio tuivunje sheria, lakini tutembee juu ya sheria. Ukishainuliwa na Kristo, sheria itakutafuta, haitakupata. Utakuwa huko juu. Wakijaribu kutafuta na makosa, ukimpendeza Mungu utapendeza na wanadamu. Ukimtukuza Mungu, wanadamu watakutukuza. We must know where we are. Do you know why Jesus or why God created us in his image? Can we go to the book of Genesis chapter 1 and verse 26? Mungu akasema, na tumfanye mtu, hallelujah, kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. You know, God wants fellowship with every one of us. Kusudi Mungu akuumbe kwa mfano wake ni uwe mwakilishi wake hapa duniani, uwe na ushirika na yeye. Ukishakaa kama yeye, ametuleta hapa duniani tutawale, sio kutawalwa. Am I talking to the right people? Tumewekwa duniani tuishi maisha ya kutawala, maisha ya kutawala. Ametuumba kwa sura yake na mfano wake, tumwakilishe hapa duniani na kutawala, sio kutawaliwa, kutawala. Katika mawazo ya Mungu, Mungu haoni watumwa, anaona watawala. Sasa akiwa kwenye kiti cha enzi, asikie Mkristo analia na kunungunika, anauliza, wewe una akili? Kwani hajijui? Leo nataka ujijue we ni nani. Nataka utoke kwa hiyo kifungo. Nataka utoke kwa hiyo masikini. Nataka utoke kwa hiyo mateso. Baba akiwa mbinguni akaona wana wa Israeli wanavyoteswa, hawajijui, hawajitambui. Akasema nitainua mmoja wao. Akamchagua Musa. Na leo si majira ya Musa, ni majira ya Bishop Muturi. Nimetumwa kwako leo nikwambie masaa ya kukaa kwa Farao, kukaa kwa utumwa, masaa imekwisha. Hallelujah. We are created in the image and likeness of God. Huku Yesu akiwa Mungu katika mfano wa mwanadamu, akaangalia huyu mwanamke, akaona anaishi maisha ya utumwa, akaona anaishi maisha ya kunyanyaswa na kugandamizwa. Akamwangalia na jicho la huruma, akasema huu sio mpango wa Mungu Baba kwa maisha ya huyu mwanamke. Ameishi maisha ya kuteswa, ameishi maisha ya kunyanyaswa, kugandamizwa. Yesu akaumia.
Na akiwa na huruma nyingi, akiwa na huruma nyingi, akasongelea yule mwanamke akasema, we shetani, utatesa huyu mwana wa Abraham, binti wa Ibrahimu, for how long? We have a covenant. When you hear the name of Abraham being mentioned, when you hear the power of the blood of Jesus being mentioned, we are talking about covenant. Can you declare, I serve a covenant keeping God? We live because of covenant. We live because of covenant. We are here because of the covenant power. Yesu akaangalia image ya Mungu akaikosa pale. Akaangalia likeness ya Mungu akaona Yesu ni mwana wa Mungu, ni binti, lakini ule utukufu wa Mungu hauonekani. Akasahau ni siku ya Sabato, akapuuza, maana yeye ndiye Bwana wa Sabato. Sabato ya siku iko chini ya Bwana wa Sabato. Akakataa kuconsider it is the Sabbath. Wale wanafuata sheria, ni kweli ilikuwa kwa amri za Musa, lakini kuna yeye aliye juu ya hizo amri, jina lake anaitwa Yesu. Akamwita yule mwanamke, akamwekelea mikono, akasema, we pepo wa udhaifu, utamgandamiza huyu mwanamke for 18 years. Your time to come out is now. Akakemea ile pepo, pepo ikatoka, na mara yule mwanamke akasimama imara. Kile usichoweza kufanya, Bwana Yesu anakuwezesha leo, anakuwezesha leo katika jina la Yesu Kristo. Na kwa mara ya kwanza akathibitisha yeye ni Bwana wa Sabato. Akainuka mkuu wa sinagogi, wale watu wa Sabato na mataito. Unajua kuna watu wakianza kabla hajakuongelesha na kuambia I am doctor, title yake anakupatia kwanza ndio umpatie heshima. Title, ukimapproach without title haendanishi na wewe, anakutoa kwa anga yake, maana hujampatia ile heshima. Akaja mkuu wa sinagogi akamwambia, hey Jesus, ngoja kwanza, mimi ndiyo chairman wa hii kanisa, na ile mambo unafanya si haki. Sheria au torati ya Musa inasema hivi, siku ya Sabato mtu asifanye kazi yoyote. Okay. Ukisoma hapo utaona vile anamzomea Yesu. Yesu amenyamaza tu, huku akijua ni mwana wa Mungu, huku akijua ana uwezo, akijua kusudi lililomuita, huku akijua kwamba yeye ndiye Bwana wa Sabato. Akamwangalia hivi akasema, nyinyi wanafiki, ni nani mwenye hafungulii ng'ombe wake siku ya Sabato aende akale chakula ama anywe maji? Akasema, you hypocrites. Huyu binti wa Ibrahimu amekaa kwenye kifungo kwa miaka 18 akiteseka maisha isiyokuwa yake, na sasa nimekuja nimtukuze Mungu na maisha yake ibadilishwe kwa kumweka huru. Je, ni nini kilicho cha muhimu? Ni Sabato au ni mtu ambaye anatumikia Sabato? Which is important? Is it the Sabbath or is it the person in the Sabato? Eleweni hivi. Psalms 115 verse 16. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. We are here to excel in life. Hallelujah. We are here to do what? To excel in life. Sio dunia itukalie sisi, ni sisi tukalie dunia. Kwa hivyo maisha ya utumwa imekwisha leo katika maisha yako. Hallelujah. Sio sisi tuteswe na shetani, ni sisi tumtese yeye. Luke 21 Verse 19. Kwa nini nikupatie mistari hii? I want you to get your position. You know your authority. You know your place in Christ Jesus. Tumeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Yesu Kristo ili tumtukuze hapa duniani. He is the Lord of the Sabbath. Every day is a Sabbath day for us. Can you declare this is the day that the Lord has made for me to be glad and to rejoice in it? This is my day to glorify God. Tumepewa uwezo hapa duniani. Hauji duniani kuteseka. Am I making sense? Hatujaletwa duniani kuteseka. Hata Mungu anaheshimu any transaction that we human beings who have Christ in our life, any transaction that we do, heaven will back it up. Praise be to God. Wale mnataka maisha ibadilike, usingojee ati ibadilishwe na mtu mwingine. You are the one who will change your environment. Hallelujah. You have a territory that you need to take care of. Uvunje hiyo mipaka uliowekewa. Na kutoka leo, yeyote amenyanyaswa hapa, kataa kunyanyaswa katika jina la Yesu. Navunja hiyo mipaka. Upande wa kaskazini, upande wa kusini, magharibi na mashariki, kuanzia leo kuwe na kuongezeka ndani yako. Inua mikono yako, sema nakataa kunyanyaswa, nakataa kugandamizwa, nakataa kupimiwa. Kuanzia leo naachilia upenyo, naachilia kuongezeka. Praise be to God. Hautalala ndani. Nimekushika mateka. Fire on you. Shika hiyo, kamata, kamata. Meshikwa mateka, meshikwa mateka. Utawala wako nimeushika. Ngome zako nimezikamata. Fire on you. Fire on you. Fire on you. Fire on you. Fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Chomeka kabisa. Utawala wako nimeushika. Ngome zako nimezivunja. Ngome zako nimebomoa. Kula moto, kula moto, kula hiyo moto, kula hiyo moto. Chomeka kabisa. Chomeka, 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 chomeka. Vunja hiyo madhabahu, vunja hiyo madhabahu, vunja yote kabisa. Vunja hiyo madhabahu, vunja yote. Bomoa kabisa. Bomoa, haujabomoa. Haujabomoa. Break every bondage. I break every bondage. I break every bondage. Toa hiyo uchawi. Toa yote kabisa. Toa. Fire on you. I break every bondage. I break every power. Nimeshika utawala wako.
Mimi ni panya.
Wewe ni nini?
Panya.
Panya. Ati wewe ni nini? Panya. Uko wapi? Umekaa wapi panya? Panya. Kwa tumbo. Haya, roho ya panya. Beba mizigo yako. Beba. Umebeba? Beba yote. Kusanya yote kabisa. Beba. Panya. Panya.
Wachana na familia yake.
Atufanye nini?
Wachana na familia yake.
Ni waachane na familia yake. Okay, panya. Ukiona hii ni umaskini. Ukisikia panya ni umaskini. Ukisikia roho ya panya ni roho ya umaskini. Ati?
Umekuja sana.
Mimi nimekuja.
Kwa bwanake sasa mwache.
Oh, nimeingia sana.
Asikuje huko, amekuja kufanya nini?
Haya, hukujua akikuja? Wewe hukujua? Toka, fungua fungua panya, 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 panya. Na kumwagia moto, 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 na kumwagia moto. Fire in the body, fire in the spirit, fire in the body. Na kumwagia moto, moto ulao, moto ulao. I destroy your power, I destroy your works. Ingia kuzimu na usirudi tena duniani. In Jesus name. Mpe Yesu makofi mazuri. Habari yako?
Mzuri.
Shida yako ilikuwa nini?
Mahangaiko na nimekuwa nikikaa na maisha ya kukula makaratasi kama chakula.
Unakula nini?
Plain papers.
Plain papers. Kama chakula.
Nanunua cyber. Hata wengine wamenijua huwa na
Ngoja. Hii ni gani hii tena? Unaenda kwa duka.
Yeah.
Viewers, are you watching at home? Listen to this. Mambo ingine hata mimi saa zingine inanishangaza. Some things that people go through, I wonder.
This is what the devil does to people of God. Look at this. Ati unaenda kwa duka,
Hata naenda cyber.
kwa cyber, unanunua makaratasi ya pesa ngapi?
Kama za 20 ni kama 20 ama 15.
Anakuzia moja moja. Sasa anafikiria wewe unaenda kuandika
Hata namwambia ni za watoto wangu za kudraft.
za kudraft zile plain. Unanunua za 20 bob.
Ina depend na siku juu hata nikijulikana sasa napewa mingi.
Sasa umenunua, twende.
Ninakula tu kama wanakula food mi sikuli, kama ni lunch sikuli, mi nakula tu hizo.
Ngoja kwanza. Ndoto ama
It's real.
you eat literally?
Yes.
Hebu tengeneza chakula sasa. Tengeneza.
Nalalua bora zikuwe hizo plain hazijaguzwa na mtu, nalalua sasa nakuwa kama sasa vile watu wa mila wanakaanga, mi nakuwa tu niko sawa nikishu hizo Yeah.
Unakaa chini kama miraa. Unaweka kidogo kidogo mpaka zinaisha.
Na meza ikimeza zinaisha hapa naanza kuumia.
Then
So nikienda naambiwa niko na acid. So sasa sionangi acid kama ni kitu, imekuwa ni kama naendea tu dawa ya acid na kunywa, naendelea kula makaratasi until nilianza kukuja huku neno. Siku moja nikaota kwa ndoto, bwanangu akaniongelesha sana, akaniongelesha.
Akakukataza. Bwana yako anajua unakulanga.
Alijaribu kunikataza, nikamwambia hiyo ni lifestyle. Akaniongelesha
What is that? That's like kula makaratasi ni lifestyle.
Sasa siku moja akaniongelesha, nikafikiria ameniongelesha vibaya juu aliniambia huku kuna kuwa na panya ilikataa kwenda na unafanana na hiyo panya juu inakulanga kila kitu.
Na umesikia amesema roho ya panya. Ikaniambia wewe ni roho ya, mimi ni roho ya.
Mimi ni panya.
Wewe ni nini?
Panya.
Panya. My goodness. Unafanana hiyo panya. Na maisha yenu mnakaaje?
Mbaya kabisa, ya kufinyilika, kufinyilika kabisa.
Are you working?
Mimi niko na shida ingine, nafanyanga kazi for 6 months. Hata kama iwe ni kazi nakaa aje, 6 months ikifika na sifutwi, nasikia tu ni kuacha.
Unafutwa. Umekula for how long? For how many years?
For like 10 years.
10 years. Na unasikia ile roho ilisema imekaa huko ndani miaka. Sasa roho ya kula makaratasi ni roho hiyo ya panya. So that's the devil's work. Na haina sasa. Sasa unasikiaje mwili wako vile nimekuombea?
Hata hiyo acid imeisha. Sasa hiyo nikikuja hata kanisa huwa natoka nasikia kuna hiyo craving ya kukula makaratasi, lakini imeisha kabisa.
Imeisha. Appetite. Craving. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Scholastica Wangeshi na nimeokoka.
Uliokoka Ijumaa, aliamua kuokoka Friday.
Yeah. Mimi ningependa kuambia Mungu ni asanti kwa sababu ameniponyea mtoto wangu. Mtoto alikuwa ana converse after 5 minutes ana converse. Kwa hivyo nimeona kuna Mungu.
Kuna Mungu.
Mungu yupo.
Mungu mkubwa.
Yeah.
Kaleto kametolewa hospitali. Give me that story. Tangu kujifungua. Ni mtoto wa kwanza ama ni wa ngapi?
Ni mtoto wangu wa kwanza.
Na unaendelea.
Yeah.
Sawa.
Tusumbua akiwa na siku 3.
Ilianza kusumbua lini? 3 days.
Yeah.
Hujafurahia umama, hujaenjoy, ni kusumbuka.
Yeah.
How old are you?
I'm 23 years.
23.
Mtoto akaadmitiwa for 1 week.
3 days.
Akiwa na 3 days akaadmitiwa for 1 week. Akatibiwa, tukadischargiwa. After that tukakaa one week. Tukarudi tena kwa ward, akatibiwa tena, tukakaa 10 days. Kutoka hapo tukarudi kwa ward tena.
Haya.
From there tukakaa, ndio tuliona sasa tumekaa miezi 3 nyumbani sasa.
Ukaona ni muujiza.
After that kukakaa mwezi wa 5 ikianzia tu hivyo kwa ward tena. Wakamtibu mwezi mzima, kukaa hapo wakatudischarge. From there 2 weeks mtoto akaanza kuconverse, conversion haziishi. Wakamtibu wiki moja, wakasema no cause na wakatudischarge.
No cause, they don't know.
Yeah.
Uliniambia kwa kesha Ijumaa walikuandikia discharge na wakaweka we don't know cause na wakaweka question mark 2.
Question mark. Yeah. Na walimpima kila kitu, hakuna kitu alipatikana.
Na hakuna daktari akasema hata mimi nimeshindwa, what is this?
Yeah. Yeah.
Akakuwekea question mark.
Sasa mimi
Akili za mtu zinaweza fika mwisho.
But the mind of God is unsearchable. What the mind of man cannot solve, the mind of God can be able to solve. Sema naamini inawezekana.